Madhara ya vita hivi kiuchumi na kisiasa huko Ulaya na ukanda wa Afrika Mashariki pia. Wageni wangu kutoka Dar es Salaam, naungana kwa njia ya simu na Ibrahim Rabi, mchambuzi wa siasa za kimataifa na kikanda, ambaye amekuwa akifuatilia kwa karibu pia mzozo huu wa Ukraine pamoja na Urusi. Karibu sana Ibrahim Rabi.
Asante sana kakangu.
Na pia ninaye Judith Valerian ambaye ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine Morogoro, Tanzania. Karibu sana Judith.
Asante sana.
Vita vimekwisha kuanza huko Ukraine, Rabi. Je, ni jambo ambalo lilikuwa likitarajiwa?
Ni jambo ambalo limekuwa likitarajiwa kwa kiwango kikubwa, kwa sababu dalili au harufu ya vita hii Urusi alionyesha wazi kabisa toka kipindi cha nyuma, tangu mwaka 2014 Urusi ameonekana kuwa akiitamani hasa Ukraine kubadili kile anachokiona yeye. Kwa hiyo halikuwa jambo jipya sana kwa Urusi kuanzisha vita yake hapo katika ardhi ya Ukraine. Ikumbukwe mwisho wa mwaka jana ndio tulianza kuona vikosi vikianza kusogea kwenye mipaka ya Ukraine, lakini akiongeza askari wake wengi pia upande wa Belarus, na yote ilikuwa inaashiria kuwa Urusi alikuwa na jambo lake ambalo amelikusudia kabisa kwenye ardhi ya Ukraine, licha ya kuwa alikuwa akikanusha mara nyingi kuwa kama ana nia ya kuvamia Ukraine, lakini mwisho wa yote ameivamia, na ndivyo ilivyokuwa na ndivyo alivyokuwa amekusudia.
Judith, wewe kama mtu uliyebobea katika masuala ya uchumi, vita ndo hivyo vimeanza huko Ukraine dhidi ya Urusi. Ukiangalia hadi sasa, ni viashiria gani ambavyo umeviona tangu kuanza kwa vita hivi, vuta ni kuvute hivi, ambavyo vinaweza kusababisha madhara ya kiuchumi katika kanda yetu hii na hata kimataifa pia?
Kwa kiasi kikubwa sana kumekuwa na vitu ambavyo vikiendelea kwa sasa ni uongezekaji wa bei kwenye upande wa nishati. Kwa mfano, tukitazama tunaona kabisa sasa hivi mafuta yameongezeka bei, ambako tunaona inakwenda mpaka dola 102 kwa pipa moja. Sasa hii tayari ni kiashiria ambacho kinaonyesha uongezekaji wa bei na possible pia kuja kuleta shida kwenye bidhaa zingine. Lakini pia kuna ukitazama tunatarajia kuona vitu kama uongezekaji wa bei kwenye mbolea na vyakula pia bei ya vyakula pia.
Naam.
Ukitazama Urusi na Belarus ni sehemu ambazo zinatengeneza kitu tunaita potash, ambayo ni moja ya kiungo kimojawapo kwenye mbolea. Sasa hizi pamoja na bei ambazo tayari ziko juu, sasa tunatarajia kuona bei kubwa zikiongezeka kwenye vitu kama hivyo. Lakini kwenye chakula, kwa sababu tunaangalia kwamba Ukraine ni moja ya nchi ambayo ina eneo kubwa la kilimo barani Ulaya.
Naam.
Kwa hiyo wao wanauza chakula kwa sehemu kubwa sana katika bara la Ulaya. Sasa hii kama kutaendelea kuwa na vita, manake hakuna utengenezaji wa chakula unaoweza kuleta shida kwenye bei hizo za chakula.
Rabi, kwa mtu ambaye haifahamu Ukraine, historia yake, mafungamano yake na Urusi, lipi unaona ambalo japo kwa ufupi tu kwamba mataifa haya mawili yametoka wapi na yanahusiana katika lipi hasa na umuhimu wa kila taifa kwa mwenzake? Rabi.
Haya ni mataifa ambayo yanatokana kwenye Jamhuri ya Kisovieti ambayo ilikuwa wakati huo ina nguvu sana, na baada ya kugawika haya mataifa ni mataifa jirani ambayo yanapakana kwa boda kubwa sana. Ukraine ina boda kubwa sana na Urusi, na ni nchi ambayo iko karibu yake zaidi. Kabla ya mwaka 2014, hata baada ya kuvunjika Jamhuri ya Kisovieti, haya mataifa yaliendelea kutegemeana kwa kiasi kikubwa, kuwa yalikuwa Ukraine ilikuwa uchumi wake ukiendeshwa zaidi kwa kutokea upande wa Urusi, lakini mabadiliko ya kiuchumi toka mwaka 2014 ndipo Ukraine iliamua kutafuta upande wake na mwelekeo wake, na ndio hata hapo sintofahamu zilianza kutokea katika haya mataifa mawili. Lakini kiuhalisia haya ni mataifa ambayo yameishi kwa pamoja. Ndani ya ardhi ya Ukraine, asilimia 17.3 ya raia wake wengi wanakuwa ni asili ya Urusi, hasa kwenye majimbo ya pembeni ambayo hivi karibuni Urusi ameingia kunadi kuwa anaenda kuyalinda ya Donetsk na Luhansk, lakini Donbas, yote hayo ni majimbo ya mashariki ambayo kiuhakika yanapakana na Urusi moja kwa moja. Jamii ya watu wengi kule ni jamii ya watu ambao asili wanatoka Urusi. Kwa hiyo uhusiano wa Ukraine na Urusi kwanza ni uhusiano wa asili wa damu moja kwa moja, lakini pia ni ndugu wa karibu hawa. Uhusiano wao ni wa kiwango cha juu sana, lakini hivi karibuni tu mambo ya kisiasa na mielekeo ya kisiasa ndio imewatofautisha. Kila upande umekuwa upande wake na Na matokeo yake ndugu wawili sasa wameamua kumwaga damu katika ardhi zao wenyewe.
Naam, Urusi kwa sasa inatarajia kukumbana na vikwazo vikali kama ambavyo Jumuiya ya Ulaya imesema, Marekani yenyewe imesema vitakuwa ni vikali sana. Sasa nini tunadhani yatakuwa madhara ya kiuchumi kwa Urusi yenyewe na hata Ukraine na Ulaya kwa ujumla?
Kwa kweli vikwazo vilivyowekwa kwa sasa japo havigusi sekta ya nishati moja kwa moja, lakini vinaelekea kwamba vinaweza vikaleta anguko la kiuchumi. Mfano, endapo watashindwa kutekeleza ule mradi wa Nord Stream 2 ambao ulitegemea kuingizia Urusi fedha nyingi katika uchumi wao. Pia vikwazo vilivyowekwa vinakatisha mahusiano ya kiuchumi wa Urusi na dunia kwa ujumla, ambapo madhara yake yanapelekea kushuka kwa thamani ya pesa na kuporomoka kwa uchumi wa nchi hiyo. Lakini sio kwa nchi hiyo tu, pamoja na kwamba wakiweka vikwazo kama hivi, tazama sasa mfano Nord Stream 2 isipofanya kazi, ina maana nchi kama Ujerumani itapungukiwa nishati, hivyo watashindwa kuendelea kutengeneza bidhaa mbalimbali ambazo wanategemea kutumia nishati hiyo. Maanake tunatarajia kuona poromoko la uchumi sio tu kwa Urusi au Ukraine, bali kwa nchi za Ulaya pamoja na Afrika kwa ujumla.
Rabi, hadi sasa tumesikia matamko mengi, misimamo mingi kutoka katika mataifa ya Jumuiya ya Ulaya kwa ujumla, wakisema wataiwekea vikwazo Urusi tena vikali ambavyo havijawahi kuwekwa dhidi ya taifa lolote lile, lakini bado hatujasikia maoni yoyote kutoka kwa Uchina. Hii ina maana gani?
China walichokizungumza, walisema kuwa wao mwanzo wa mgogoro huu kuwa wako tayari kufanya usaidizi wa kidiplomasia zaidi, lakini hawawezi kufanya usaidizi wowote mwingine wa pale. Kwa nini China anashindwa kuikemea Urusi moja kwa moja? Kidogo kuna sintofahamu ya China kwenye sera zake za nje. Mwaka 2014 wakati dunia imewekea vikwazo Urusi baada ya kuchukua Crimea, nadhani China peke yake ndo alibaki na Urusi. Sasa Uchina na Urusi ni marafiki wa damu na wenyewe wana uhusiano mkubwa sana na biashara kubwa sana wanazifanya pamoja, na hasa mwelekeo wa serikali zao za kikomunisti zinafanana aina ya serikali zao na uongozi wao. Kwa hiyo wanafanana kiasi fulani. Kuna kauli inasema ndege wafananao huruka pamoja, kiasi unaweza kusema vile. Lakini kingine ambacho kinaikwamisha China kusema lolote, inafahamu kuwa sera zake za nje upande wa Tibet, upande wa Taiwan, Hong Kong na kwingine, inafahamu kuwa inayalinda majimbo yake kule, na kila dunia imepokuwa ikipiga kelele kuhusu ukandamizwaji wa China kwenye majimbo kama ya Xinjiang, bado China imeendelea kutetea uamuzi wake ikisema kuwa yale ni majimbo yake, ina haki ya kuyalinda.
Naam.
Sasa leo hii tunaona Urusi anaivamia Ukraine, Ukraine ambayo nayo inalinda majimbo yake ya Donetsk na Luhansk na Donbas dhidi ya Urusi, lakini unaona China anashindwa kuikemea Urusi moja kwa moja kuwa inachofanyika sio sahihi. Sasa hapo kuna mkanganyiko kuwa yeye China upande wake anadai kulinda majimbo yake ya Taiwan na majimbo mengine na ana nguvu yote ya kuyatetea, lakini kwa nini ameshindwa kwenda kuisaidia hata Ukraine kusema kuwa Ukraine ina haki ya kulinda majimbo yake ambayo yamechukuliwa au yanayotaka kuchukuliwa upande wa pili? Kwa hiyo hapa kuna mkanganyiko wa masuala ya kisiasa, lakini nje ya nchi zinazopigana mbili kati ya Ukraine na Urusi, basi nchi nyingine ambazo ziko kwenye wakati mgumu kabisa ni China na Marekani kuhusu sera za nje.
Naam.
Mojawapo ni hili la China ambalo anashindwa kuikemea moja kwa moja Urusi, hata kudai tu kuwa ule uvamizi, hata kuita kile kitendo cha Urusi kuwa ni uvamizi, China kulani ameshindwa kwa sababu ya sera zake za nje zilivyo na urafiki wake wa karibu na Urusi.
Kukulaani tu kile kitendo.
Kwa hiyo inamuweka kwenye wakati mgumu, hasa ikiaminika kuwa yeye anafanya biashara kubwa sana na China. Biashara ya China tu peke yake na Urusi ni ya zaidi ya dola bilioni 105 kwa mwaka anayofanya.
Naam.
Ni biashara kubwa sana, lakini wakati huo huo China anafanya biashara hadi ya dola bilioni 19 kwa mwaka ye na Ukraine. Kwa hiyo anaangalia wapi kuna maslahi zaidi mazuri.
Nikisalia kwako Rabi, ukaangalia wale ambao wamekuwa kilani na Ukraine sasa hivi anapambana, ni Ukraine peke yake anapigana ama wale wanaolaani kama Marekani kwa njia ya mzunguko wanamsaidia kwa namna yoyote hadi sasa kijeshi?
Upande wa kijeshi, hata yeye alifahamu kuanzia mwanzo kuwa hawakuwa wamemwahidi usaidizi wowote wa kijeshi Ukraine, isipokuwa walimwahidi usaidizi wa silaha, usaidizi wa mbinu, usaidizi wa mawasiliano na kumpa vifaa vingi ambavyo Vitamsaidia kwenye masuala ya anga, lakini usaidizi wa moja kwa moja kijeshi hakuna nchi ambayo ilikuwa imeshamhakikishia Ukraine kuwa itafanya hivyo. Kwa hiyo suala hili la Ukraine hivi sasa kulalamika, kuhisi kama ameachwa peke yake, ni katika malalamiko tu ya ile inasema ile kuwa hali tu ya sintofahamu imeingia pale, lakini kiuhakika hakuna dola yoyote ilikuwa imemwahidi Ukraine kuwa itaingia na yenyewe kijeshi. Wanafanya ni hilo kwa sababu gani? Kwa sababu hawataki kuleta taharuki kubwa zaidi duniani. Kitendo cha nchi yoyote ikijaribu kujiingiza kwenye mgogoro huu, mgogoro utazidi kuwa mkubwa zaidi duniani.
Naam.
Wakati mwingine wanaona ni busara wakae pembeni, wamwangalie Urusi, kwa sababu vita yake haitochukua muda mrefu sana, amalize ile vita yake, na huku wao wakiendelea kumwadhibu kwa staili ile ile ambayo walikuwa wakimwadhibu mwaka 2014 wakati wa Obama. Walimwadhibu kwa staili hiyo hiyo ya kuweka vikwazo, lakini vikwazo vya mwaka 2014 si vikali kama vikwazo vya kipindi hiki. Kipindi hiki vikwazo vimezidi sana, kwa sababu mwaka 2014 aliyekuwa akiweka vikwazo sana alikuwa ni Marekani. Hata Ulaya walikuwa wakiweka vikwazo kidogo kidogo, lakini mara hii tunaona ni pembe zote za madola yote makubwa yanajaribu, kila anayeweza kuweka vikwazo anaweka.
Naam.
Maanake nini? Urusi atashinda vita ndani ya ardhi ya Ukraine, ataishinda vita, lakini atakuja kuumia zaidi na vikwazo ambavyo ataendelea kukaa navyo kwa muda mrefu ndani ya ardhi yake.
Judith, katika ukanda wa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, tutarajie madhara ya namna gani ukiangalia namna baadhi ya shughuli za kibiashara na uchumi ambazo zimekuwa zikiunganisha pande hizi mbili kwa maana ya Urusi na nchi za Ulaya kwa ujumla?
Kwa kweli kwa upande wa Afrika sasa na Afrika Mashariki, sisi ni tunajiita ni wanunuzi wa vitu kutoka nje ya nchi kwa asilimia kubwa. Ukitazama sisi tunanunua ngano kwa mfano, asilimia kutokana na ripoti ya Refinitiv Shipping 2021, asilimia 70 ya ngano yote ya Russia iliuzwa nje, iliuzwa Afrika Mashariki na ya Kati.
Naam.
Sasa huu mgogoro wa Urusi na Ukraine unaweza kuleta changamoto barani Afrika kwenye upatikanaji wa bidhaa. Na ukitazama pia sasa tunategemea kununua mbolea kutoka nje pamoja na yote, lakini sasa tukitazama uongezekaji wa huu mgogoro unatarajia kuleta bei kubwa zaidi za mbolea ambazo labda zinaweza zikatushinda kufanya kilimo ambacho tunatarajia kukifanya na kuweza kulisha bara la Afrika. Lakini pia ukitazama madhara mengine ambayo yapo ni kwamba sasa hivi ukiangalia uongezekaji wa bei kama nilivyosema, wa bei ya mafuta unaweza kutuletea bei kubwa sana ya usafirishaji na hivyo kuenda moja kwa moja kwenye kuongeza bei za chakula. Sasa ongezeko la bei ya bidhaa hizi za chakula na malighafi nyingine zinaweza kupanda maradufu, lakini pia inaweza kuleta kushuka kwa uchumi katika nchi hizi pamoja na za bara la Ulaya. Mfano Tanzania tunapeleka chai, tunapeleka tumbaku huko nchini Urusi.
Naam.
Sasa kutokana na vita hii tutapita wapi? Ina maana tutaendelea kubaki na bidhaa hizi nchini na pengine tukashindwa kuziuza, hivyo tukakosa pato la kigeni.
Waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi amekaririwa akisema hakuna mtu yeyote mwenye nia ya kuichukua ama kuikalia Ukraine. Sasa kwa nini wamekwenda kuishambulia kama hakuna malengo yoyote ya kutaka kuikalia? Analenga nini hapo?
Nadhani kelele ya ulimwengu labda ndio inamfanya kumstua na akazungumza. Ni kauli ambayo anairudia ambayo alitamka Putin awali kuwa nia yao sio kwenda kukaa kwenye hiyo ardhi, lakini hata nia ya Putin wakati anazungumza kuagiza vikosi viingie, alizungumza kivingine, na kinachofanyika ndani ya ardhi ya Ukraine ni kitu kingine kabisa, kwa sababu Putin alituaminisha kuwa baada ya kuyatambua majimbo ya mashariki kuwa kule wameombwa waende wakapeleke usaidizi na usalama katika majimbo ya Donetsk na Luhansk. Ndivyo ilivyokuwa, lakini siku moja ya Alhamisi wakati mashambulizi yanaanza, tunaona kuwa Urusi inashambulia kwa kutoka majimbo yote ya mashariki, lakini ikawa inashambulia kwa kupitia Crimea, lakini ikaanza kupiga tena kwa kutoka upande wa Belarus huku ikija upande wa kaskazini. Hivi sasa tayari taarifa kuwa inaonekana vikosi vya Urusi vimetapakaa katika mji mkuu wa Kiev. Sasa tunajiuliza kuwa lengo la Urusi lilikuwa lipi? Dhamira ilikuwa ipi? Kwenda kuwalinda watu wa mashariki? Mbona hawapo tena mashariki huko, wameshafika mji mkuu huku, lengo lao ni nini? Kwa hiyo unapata picha tu kuwa anachokisema waziri wa kigeni wa Urusi ni kitu ambacho Urusi Wamekuwa wakikisema mara nyingi sana na ambacho huwa hakiaminiki. Yani mara nyingi Urusi
Ya kama mwanzo walivyopinga kwamba hatutoishambulia Ukraine, lakini sasa tunaona mabomu yakilipuka.
kabisa, mara nyingi wakuwa wametoa kauli ambazo haziendani na uhalisia. Nadhani ndio staili ya kwao jinsi wanavyofanya kazi. Kwa hiyo hii kauli ya kusema kuwa hatutoikalia bado inakuwa 50-50, yani kuwa kuna uwezekano. Kwa nini mmekwenda? Mnachotafuta nini? Kama nia yenu ni kuwa ni kuwalinda jamii ya Kirusi ambayo iko mashariki mwa Ukraine, sasa huku mmeshavuka miji mikubwa yote, mmeshaenda karibu miji yote mikubwa ina machafuko. Sasa tunajiuliza kuwa kama nia ilikuwa ni kwenda Donetsk na Luhansk, sasa Kiev mnatafuta nini? Kwa hiyo hapo kuna maswali mengi bado yanakuwepo, hasa nia thabiti ya Urusi kwenda Ukraine na nia hasa ya Urusi kuwa atakaa Ukraine kwa muda gani. Kwa hiyo kauli ya waziri mimi naweza nisiamini moja kwa moja kwa kile anachokisema, ila naamini anaweza akaamua tu kukaa kwa muda kiasi katika ardhi ya Ukraine.
Na tukisalia hapo hapo, kulingana na kile kinachoendelea kwa sasa, nini tathmini yako ya muda hasa? Tuangalie muda ambao wanaweza kuutumia kuendelea na vita kule Ukraine.
Kwa spidi ambayo wameingia nayo Urusi, kwa sababu ukiangalia kwa jicho la haraka haraka utagundua kuwa Urusi alikuwa ameplani kufanya vita ya muda mfupi zaidi katika ardhi ya Ukraine, kwa sababu hesabu zitakupa tu kuwa kama akifanya vita ya muda mrefu itamuumiza zaidi, kwa sababu kadri unavyokaa muda mrefu kwenye vita na gharama za vita zinazidi kuwa kubwa na shinikizo la nyumbani linazidi kuwa kubwa, hasa ukishuhudia kuwa nyumbani kumekuwa na shinikizo ambalo linamstua Putin.
Naam.
Kwa hiyo lengo la Urusi afanye vita ya muda mfupi sana amalize, na lengo lao hasa kubwa utagundua kuwa kama kuna kisasi au kuna lengo lingine. Toka kuondoka kwa Viktor Yanukovych mwaka 2014 ambaye alikuwa ni mfuasi mzuri wa Putin na akakimbilia Moscow, kumekuwa sintofahamu.
Naam. Naam.
Inaonekana kama Urusi hawakubaliani kabisa na serikali iliyopo pale Ukraine. Kwa hiyo wamekuwa na njama za kusudi au za makusudi kutafuta lolote waweze kwenda kubadili utawala wa Ukraine na warudishe utawala kama uliokuwa wa Victor, ambao utawala ulikuwa umeegemea Kremlin na ukichukua amri kutoka Kremlin vyovyote wanavyojisikia wao kufanya, kama wanavyoifanyia Belarus, kama wanavyofanya Kazakhstan na kama wanavyofanya kwenye mataifa mengine kama Moldova ambayo bado yanapokea amri moja kwa moja kutoka Urusi. Kwa hiyo lengo hasa la Urusi ni kwenda kubadili nafasi au kubadili serikali iliyopo pale Ukraine na wapachike mamluki wao ambao watawaendesha wanavyojisikia. Hilo ndio lengo kabisa la kuwa pale.
Judith, tumemsikia hapo Rabi akizungumzia kwamba hata Urusi yenyewe itaingia katika hasara. Kwa jicho la kiuchumi, ni hasara zipi hizo ambazo Urusi yenyewe kwa kipindi ambacho itakuwa ikiendesha vita hivi inaweza kujikuta ikiwa imeathiri uchumi wake?
Ukitazama kwa kiasi kikubwa ni kwamba wakiendelea na vita hii, of course wataathiri uchumi wao kwa sababu ya kwamba hawataweza kuendelea na biashara kama ilivyo. Lakini ukitazama pia wamewekewa vikwazo ambavyo vinawashinda wao kuendelea kuleta pesa ndani ya nchi. Sasa ukiendelea kwa staili hii, maanake unaua uchumi wa ndani na utakufa kwa staili ya kwamba itafika mahali sasa hawataweza kuendelea kuwa na taifa ambalo lina nguvu kiuchumi kama ambavyo ilivyo kwa sasa. Ukitazama pia sababu za alizozitaja Bwana Rabi za kihistoria za kuitaka Ukraine kuwa karibu na nchi yao, wakiweza kuingia katika nchi hiyo na kufanya kuendelea na nasema biashara kama ilivyo, wana uwezo wa kuwa ni nchi yenye nguvu sana kwenye upande wa kiuchumi kwa sababu ya jinsi ambavyo Ukraine ilivyo na ardhi kubwa ya kilimo, lakini pia ina vitu vingine vingi sana, ina malighafi nyingi tuseme, ambazo wakiungana na Urusi inawezekana ikawa ni moja ya nchi ambazo ni kubwa sana kwenye nguvu ya kiuchumi.
Naam. Nguvu ya NATO pamoja na ushirikiano wa jumuiya ya Ulaya, kweli Urusi anaweza kawa anatishika na muungano huo?
NATO wana nguvu, si kwamba ni wepesi, isipokuwa wamechagua tu njia ya kukabiliana na vita hii. Kauli ya Urusi kuwa atakayegusa ardhi hii basi naye tutamshughulikia ipasavyo. Waungwana wanaweza wakaamua kukaa pembeni na wasiogope sana kauli hiyo. Si kwamba wanamwogopa Urusi anaweza akawashambulia au nini, kwa sababu hata Macron aliamua kujibu kauli hiyo kwa sababu Urusi alikuwa akisema kuhusu nyuklia, wakamkumbusha kuwa sisi tumejaza nyuklia za kutosha, lakini wakamkumbusha pia kuwa kiongozi wao mkuu wa NATO ni Marekani, naye nyuklia anazo za kutosha. Kwa hiyo si kwamba hawana Uwezo wa kupambana na Urusi kijeshi, lakini wanajua dunia wataiweka wapi, wakati gani. Ikiwa wanaona tu athari ya kugombana na Urusi tu hivi, athari ya dunia inaonekana ni kubwa zaidi kuliko uhalisia. Sasa ikiwa nchi yoyote ambayo itajaribu kujiingiza, na unafahamu kuwa nchi yoyote ya NATO kama itachagua kuingia kwenye vita, maanake itakuwa ni NATO wote wameamua kuingia kwenye vita. Kwa hiyo shida inakuwa ni kubwa kuwa hawawezi kuingia kwenye vita hiyo, kwa sababu kama mwanachama mmoja ataamua kujichomeka kwenye ile vita, maanake unasema nchi 30 zote za NATO zitaamua kwenda kumsaidia, kwa sababu mikataba ya NATO inadai kuwalinda wanachama wao. Kwa hiyo hata kama nchi ndogo ya Lithuania ambayo haina mwanajeshi hata mmoja kwenye NATO, lakini ikiamua kuingia, ikaamua ikashambuliwa, basi wataingia kuilinda wote kwa nguvu kubwa. Kwa hiyo athari ya dunia itakuwa ni kubwa zaidi kuliko hivyo. Kwa wakati mwingine hizi nchi zimeamua kumwacha sasa Urusi afanye anavyofanya, halafu wao wataenda kudili naye vile vile tu kwenye vikwazo pale watapomwekea, basi wataenda kumwajibisha kwa njia nyingine kabisa, lakini hawatopambana naye kijeshi kama vile anavyodhani.
Pamoja na yote haya, Judith, ikisema Waswahili maji yashamwagika huko Ukraine. Je, mataifa ya ukanda wa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla yajiandae katika mfumo gani hasa katika eneo la uchumi?
Ukiangalia Urusi na Ukraine zinachukua 29% ya export yote ya ngano duniani, lakini zinachukua 19% ya uletaji wa I mean, tuseme supply ya mahindi yote duniani.
Naam.
Alafu nchi hizi hizi mbili zinachukua 80% ya export yote ya mafuta ya alizeti. Sasa ukitazama hizi takwimu ni nini ambacho tunakitarajia? Ukitazama hizi takwimu tunaona kabisa kwamba kwa mujibu wa hizi takwimu tunatarajia kuwepo na mfumuko wa bei za vyakula, ambapo ukitazama FAO mwaka 2021 amesema bei za vyakula zimeongezeka kuliko wakati mwingine wowote katika kipindi cha miaka 10. Sasa huu mgogoro utatuongezea zaidi na zaidi, ambapo tunategemea hapo sasa itakuwa ni patashika. Lakini pia ni muda sahihi wa nchi zetu za Afrika na Afrika Mashariki kujitafakari ni kwa kiasi gani tumetumia malighafi, I mean, natural resources namaanisha tulizo nazo kuweza kutengeneza chakula kinachotosha nchi husika.
Naam.
Mfano kama Tanzania kwa sasa tuna eneo kubwa sana ambalo linafaa kwa kilimo, lakini tumelima kwa kiasi ambacho tunatakiwa kufanya. Tunaweza kujilisha tukiamua kulima kwa nguvu kubwa kabisa, kwa sababu ardhi tunayo, maji tunayo, tuna majira matano tofauti katika nchi, kiasi cha kwamba tunaweza kutengeneza chakula katika wakati tofauti tofauti na kuhakikisha kwamba wananchi wana chakula kwa wakati wote bila kutegemea chakula kutoka nje.